Kipi kilikuwa bora sana kwa upande wako kwenye fainali ya leo?
Jambo kubwa ambalo nimejifunza ni kwamba mpira unapendwa na watu wengi, na kwa kiwango cha mpira ambacho kimechezwa leo hapa ni kizuri, na vipaji vipo vingi, wachezaji wengi wamejitahidi kuonyesha vipaji vyao, lakini zaidi ya yote sijajua kwa sababu ya msukumo wa mechi au vipi, lakini nimeona kwamba wachezaji wana ile fighting spirit, kwa maana kwamba kila mchezaji amejitahidi kucheza kuitetea timu yake, licha ya kuwa yani mazingira ya miundombinu iliyokuwepo hasa uwanja haukuwa rafiki sana, lakini niseme tu kwamba mchezo ulikuwa mzuri na watu wameonyesha vipaji.
Miaka 10 ya Ndondo Cup, kwa hiki ambacho kimefanyika safari hii, mama akisupport kwa zaidi, unadhani support ikiongezeka tunakwenda kutoa vijana wengi ambao wana vipaji na kwenda kuwainua wale ambao wana talent ya soka?
Kwa kweli mama kwa mimi nashukuru kwa alichokifanya, na niseme tu kwamba akiendelea kuweka mkazo zaidi tutapata wachezaji wengi zaidi ambao wanaweza kuja kusaidia katika timu zetu za taifa na hata vilabu.
Mwenyekiti, jana tumeshuhudia draw ikichezeshwa na Simba dhidi ya Al Ahly. Pengine zungumza neno mara baada ya kushuhudia draw ile yenyewe kama viongozi, lakini pia sasa maandalizi yenu.
Simba ni timu kubwa na iko tayari kucheza na timu yote. Sisi tumeshacheza na Ahly na timu nyingine zote Afrika katika eneo lolote. Kwa hiyo sisi maandalizi yetu yapo sawa na tutacheza mchezo na tunaamini tutakwenda kwenye hatua inayofuata.
Ni heshima kwenu kupokea mchezo huu wa ufunguzi Benjamin Mkapa, viongozi wengi watakuwepo na kama taifa imepewa heshima kwa sababu tu ya Simba.
Nadhani hilo ni jambo ambalo ninyi sasa mnatakiwa mliwakilishe kwa watu wale ambao siku zote wamekuwa wanaona kwamba mafanikio ya Simba ni madogo. Simba imefanikiwa kwa kiasi kikubwa kwa maana kwamba waandaaji wameangalia rating ya maeneo ambayo wamepitia na yanashiriki, wakaona Tanzania ndio sehemu bora. Kwa hiyo hiyo itavutia watu wengi, watakuja kutoka nje kuja kuona jinsi ambavyo nchi yetu inajijenga katika michezo.
Inaahidi.
Tunashukuru sana serikali kwa maana kwamba tangu tumeanza hatua za awali za maandalizi wametuunga mkono kwa ngazi zote, mpaka Mheshimiwa Rais mwenyewe amekuwa akifuatilia hatua hadi hatua kuhakikisha kwamba hatukosi nafasi ya ushiriki, lakini pia tunafanya maandalizi yanayotakikana. Kama unavyoona bajeti imetolewa ya fedha kwa ajili ya kufanya ukarabati na kuweka sawa miundombinu muhimu ambayo inahitajika kwa ajili ya mashindano. Kwa hiyo tunashukuru serikali, Watanzania wawe tayari kuja kuona Super Cup au Africa Football League ambayo kwa sasa inatambulika hivyo, ni kitu kikubwa sana.
Kuna kipi ambacho mwana Simba anapaswa kujivunia kwenye hii Simba yake ambayo inakwenda kushiriki Super League kwa mara ya kwanza kutokea Tanzania?
Kushiriki kwetu
Super League, unajua watu wengi hawajui, hii ni pilot kwa maana kwamba itaanzia hapa Afrika, labda itaenda katika mabara mengine. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni jambo la fahari kubwa sana, sio kwa Simba na kwa Tanzania wote, lakini wana Simba wenyewe ndio walioweka jitihada za timu yao kufanya vizuri na kufikia hapo ilipofika.
hii inatanua wigo kwa Simba kutengeneza connection na mataifa mengine au timu nyingine zaidi kwenye maendeleo ya Simba, lakini maendeleo ya mpira wa Tanzania, lakini pia kwa wachezaji kukuza brandi zao na kutafuta sehemu nyingine za malisho.
Sisi hatuna tatizo kwa wachezaji kukua na ku showcase kwenye mashindano makubwa kama hayo, kwa maana kwamba wakicheza kwa mfano siku ya ufunguzi na mechi nyingine zinazofuata, kutokana na maandalizi ya mashindano haya dunia nzima itakuwa inaangalia. Kwa hiyo wachezaji wakionyesha kipaji watapata nafasi nzuri ya wao kujiweka katika nafasi ya kutakiwa na mataifa mengine au timu nyingine kubwa zaidi.
Unawaambiaje wana Simba sasa kuelekea kule Zambia? Mpaka sasa maandalizi.
Tumejiandaa na tutafanya vizuri.
Shukrani sana.
Asante.